Hapa kuna makundi mawili, moja lilikuwa na uwezo mkubwa na moja lilikuwa linafata amri za hawa wakubwa hapa ulimwenguni. Kwa maana wakubwa na wadogo, wakubwa wanatoa amri kuwapa wadogo wazitekeleze. Sasa amri nyingine zinakuwa hazimo katika mfumo wa dini, za kukhalifu amri za Allah. Sasa huko akhira watakamatana kikosi kwa Kiswahili, wale wadogo watalalamika, nyinyi ndiyo mlotuamrisha kule ulimwenguni tufanye vile, na wao watasema aa, mmefanya wenyewe, sio sisi. Kwa hivyo wale waliofatwa watajitenga na wale waliofata. Ya kwanza ni wakubwa, ya pili ni wadogo. Wadogo watawakamata wakubwa, nyinyi ndio mlotuamrisha. Aa, lilikuwa lenu wenyewe, kwa nini na nyie mkafata? Amri ya mkubwa huwezi ukaikataa. Sasa ilivyo, wakubwa watoe amri zilizokuwa zina maslahi kwa umma au pia kwa dini, kwa itikadi walionayo. Hata baba kwa mwanawe ana amri, lakini Mwenyezi Mungu amesema wa in jahadaka ala alla tushrika bihi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kama huyu baba atakuamrisha jambo ambalo si la kisheria, la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, la kutoka katika taa ya Allah, Allah kasema usiwafate. Wa in jahadak, kama watakulazimisha, ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm, iweza kumshirikisha Allah ambao huna ilmu nalo, basi nakwambia mimi Allah, fala tuti'huma, usiwafate kwa amri hiyo. Lakini fala tuti'huma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, bado wape msaada wako, kuwa nao katika ulimwengu kwa vizuri. Wattabi sabila man anaba ilayya, fata njia ya wale walioelekea kwangu. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi mtarejea. Fa unabbiukum bima kuntum ta'maluna, mtawapeni habari kwa yote mliokuwa mkiyafanya. Sasa na hapa wanatahadharishwa wakubwa na wadogo, zile amri zilizokuwa sizo, ni vizuri kumwambia mzee, mbona hii iko hivi hivi hivi, atatizama. Kwa hivyo huko akhira wale waliofuata kwa maana wadogo watawakamata wale wakubwa, na wale wakubwa watajiweka mbali nao. Sisi siwo. Ndio hii idh tabarraani, kujiweka mbali, tabarraani, kujiepusha. Hata shetani tulisoma aya hii tulipoisomesha, wakati anapomwambia mwanadamu toka katika taa ya Allah, kufuru. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, Surati Al-Hashr inasema hivyo. Hawa wanafiki sawa sawa na shetani anapomwambia mwanadamu kufuru, toka katika taa. Falamma kafara, basi mtu anapokufuru, qala inni bari'un mink, ati shetani anajikinga naye, anajiepusha naye, mimi siko pamoja na wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu mola wa viumbe. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha, watakuwa wao shetani na aliozaini shetani, aliyemfuata shetani, wote wawili. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha, sio khalidina Khalidaini fiha, kwa sababu ni wawili. Khalidina itakuwa ni ya wengi, watakuwa wote wawili humo ndani ya moto. Wadhalika jazaa'u dhalim. Kwa hivyo tabarraa ni kujiepusha au kujikinga, kujiweka mbali. Sasa wale waliokuwa wamefatwa Watajiweka mbali, watajivua na wale waliokuwa kifata. Waliofatwa ni wale wakubwa, waliofata ni wale wadogo. Idh tabarraa alladhina tubi'u, zama watapojitenga na kujiweka mbali na kujiepusha, sisi siwo wale waliofatwa, min alladhina tabau, kutokana na wale waliofata wadogo hawa. Waraau ladhab, na wataiona adhabu ya moto ndio hii hapa. Fataqatta'at bihimul asbab, zitakatika kila sababu za kusaidiana hapo. Fataqatta'at bihim, zitakatika kwao al-asbab, kila sababu za kunusuriana. Hapana, mkubwa hawezi tena kumnusuru mdogo, na mdogo ndo hawezi tena kumkamata mkubwa. Hapo watajuta wale waliofata. Waqala alladhina ittaba'u, watasema wale waliofata, lau anna lana karratan, lau tungepata nafasi na ruhusa na uwezo wa kurejea tena ulimwenguni. Wakati hawako ulimwenguni, huku wanakotaka kurejea pia hapapo tena. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barzu lillahi al-wahidi al-qahhar. Ardhi itabadilishwa hiyo, sio hii, na mbingu sio hizi. Lakini watarejea, lau ule ulimwengu ungekuwapo na sisi tukarejea kule ulimwenguni, tungeweza kujitenga nao kama walivyojitenga na sisi, tusingewafata amri zao. Ndio hapa waqala alladhina tabau, watasema wale waliofuata, lau anna lana karratan, lau tungepata mrejeo, kurejeshwa tukarejea kule ulimwenguni, fanatabarraa minhum kama tabarrau minna, tungejiepusha nao kama walivyojiepusha nasi huku, kwa maana tusingewafata amri zao. Lakini wapi? Lau anna lana karratan, lau tungepata mrejesho wa kule ulimwenguni tukarejea, basi wangetuamrisha tusingewafata hawa. Fanatabarraa minhum kama tabarrau minna, tukajitenga nao kama alivyojitenga nasi. Kadhalika ndio kama hivi, yurihimullah, anawaonesha Mwenyezi Mungu amalahum hasaratin, majuto ya vitendo vyao. Hasaratin ay nadama, majuto ya vitendo vyao ndo wanayaona huko kesho akhera. Kadhalika ndio kama hivi, yurihim, anawaonesha Allahu Mwenyezi Mungu, yurihimullah, anawaonesha Mwenyezi Mungu amalahum hasaratin alayhim, majuto hasara ya vitendo vyao juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, wala wao hawatotoka katika moto. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni, kulu, kuleni, sio ya ayuhan nasu, sio alladhina amanu, ya ayuhan nasu, enyi mlioamini, enyi watu, watu wote kwa jumla, Waislamu na waliokuwa si Waislamu. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni yaliyomo katika ardhi ya halali tena mazuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shaitan. Innahu, hakika yeye shaitan, lakum aduwwun mubin, kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. Innama ya'murukum, hakika huyo shaitani anakuamrisheni. Innama ya'murukum, hakika huyo shaitani anakuamrisheni. Anakuamrisheni nini? Bisui, kwa machafu, kwa maovu kwanza, walfahsha, na machafu. Maneno haya mawili yanakwenda pamoja takriban katika aya nyingi. Su ni maovu yote, wizi, kutumia nguvu, ubaya. Walfahsha, na yanohusiana baina mwanamke na mwanamme, kwa maana uchafu. Kwa hivyo fahsha ni uchafu wa zina, su ni uchafu wote, ubaya wa zaidi ya hilo mawili. Kwa hivyo yakiwekwa mahala pamoja, yote ni mabaya, lakini Allah kayapambanua. Ndio hata katika surati Yusuf tumesema kadhalika linasrif anhu sua walfahsha innahu min ibadina almukhlasin. Pale aliposema Mama Zulekha, Warawadatu allati, kasema Mwenyezi Mungu, lakini kutokana na Mazulekha. Warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi, akamtaka yule mama aliyemo nyumbani mwake nafsi ya Yusuf. Warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwab, akaifunga milango yote. Waqalat haita lak, akaambia niko tayari kwa wewe, nimejitayarisha kwa ajili yako. Qala maadha Allah, akasema mimi najikinga na Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika huyu bwana humu ameniweka makazi mazuri. Innahu la yuflihu dhalimuna, hakika dhalim hawezi akafaulu. Lakini mama ndo kishakusudia. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, alipokusudia, hamma ni makusudio hasa, kudhamiria ndo hamma. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, alipokusudia na yeye akamkusudia, sio kumpiga. Sifanyi utafanya. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbihi, kama hakuona dalili za bwana wake. Tafsiri ziko mbili, dalili za Mwenyezi Mungu. Alimwambia Yusuf bora ondoka, na alikuja Jibril akapiga mgongo wake akatoka matamanio yote, akaona bora nikimbie. Au laula an raa burhana rabbihi, kama hakuona dalili za bwana wake anakuja kwato kwato hizo za farasi huko, basi angeweza akafanya. Kwa maana hapa laula jawabu yake mahdhufun, huenda angefanya makosa hizo. Laula an raa burhana rabbihi kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, ndio kama hivi tumemwepushia Yusuf mabaya ya kumpiga au ya kusokotana mle ndani, ndio sua wal fahsha, na machafu ya kufanya zina. Kwa hivyo maneno haya na kama mawili pamoja, moja ni uchafu wa zina na moja uchafu wote uliokuwa umebaki. Na hapa iko hivyo hivyo, innama ya'murukum, hakika shetani anakuamrisheni bisui, katika yanaitwa maovu, walfahsha, na machafu, uchafu kwa maana wa mke na mume. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na anakuamrisheni huyo bilisi shetani kusema msiyoyajua mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa qila lahum, wakati wanapoambiwa hawa makafiri wa Makka, asli yake ni makafiri wa Makka, alibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab, mazingatio ni kwa amu ya maneno, si lazima kwa wao, kwa kila mwenye kukataa inakuja hii. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wakati anapoambiwa mfateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, bi maana al-Quran, qalu, husema bal nattabi'u, bali tunayafata ma alfaina, yale ambayo tuliokutana nayo, alaihi abaana, tuliokutana nayo baba zetu babu zetu wa nyuma. Allah anawauliza awalau kana abauhum, kwani hawakuwa hao baba zao babu zao wa nyuma waliopita? La yaqiluna shay'an wala yahtadun, hawana akili chochote wala hawakuongoka. Walikuwa hali hii, hawakuwa na akili ya kumjua Allah na wala hawakuongoka wakamfuata Allah. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa wale makafiri, kwa kuwaita, kwa kuwasomea aya haziwasikii kabisa. Allah anasema wa mathalu alladhina kafaru, mfano wale makafiri wakati unapowaita katika uongofu ukasomea maaya, mahadithi, maongozi ya mtume na maneno ya masahaba, ukisema hivyo Allah anakwambia kamathali alladhi yan'iqu, mfano wa mtu ambaye anotoa sauti, piga makelele. Lakini kelele hizo anamwambia nani? Bima la yasmau illa duaa wa nidaa, makelele hayo anayatoa kwa yule asiyesikia ila anasikia zile kelele na wito tu, maana yaliyomo ndani ya aya, ndani ya hadithi, hata ana habari nayo. Hapa mimi hupiga mfano wa wanyama. Mnyama unamkuta anakula muhogo wa watu, ng'ombe, mbuzi, Waweza kumgomba yule na akasikia we sile muhogo, atasita kwanza, atakutazama, ananambia aje huyu, alafu anaendelea pale pale. Kwani hakusikia ule wito? Hakusikia ulivyosikia ulivyomwambia? Kasikia, kama kujua sawa, hakujua sawa, lakini yale makelele yale ya kumgomba yale kayasikia. Na kwa bahati atakutazama sasa, ukichukua gongo aondoke, lakini akesha anarejea pale pale. Kwa hivyo alosikia ni yale makelele tu, yaliyomo ndani ya makelele hata hana habari nayo. Na kuku ndo hivyo hivyo, kaja kula mpunga wako pale, we shi shi shi, atakutazama alafu ataondoka kidogo. Kasikia ile tu shi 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 na ile tu wewe wewe, akesha narudi pale pale. Kwa maana yale uliomwambia hana habari nayo kabisa. Ndio sawa sawa na kafir kwa kumsomea aya na kumsomea hadithi. Lakini tumwambie, sio kasema aya imesema hata nikimwambia asikie. Kwenda baadaye akaongoka kwa sababu anafahamu yule. Ndio wa mathalu alladhina kafaru, mfano wale makafiri wanapoitwa katika wema, katika kheri, katika uongofu, wakaambiwa masauti yakafika kwao. Allah anatuambia kamathali alladhi yan'iqu, sawa sawa na mtu anaotoa sauti au kelele. Yan'iqu ni ile we oh, ndio yan'iqu, anaotoa sauti, anaotoa kelele. Kelele zile bima la yasma'u, anampigia ambaye hasikii akatia akilini. Illa duaa, illa ule wito wa nidaa, illa duaa, ila ile maongozo unaomwambia we, wa nidaa, na ile kelele ulizosema, basi ndo anasikia, lakini atarudi pale pale. Ndio bal hum adall ulaika kal an'am, hao sawa sawa ni wanyama, lakini bal hum adallu, wao wamepotea zaidi. Kwa hivyo tufanye kazi hiyo. Nasema Qur'ani basi inasema tusifanye dawa, tufanye dawa, tumwite alokuwa si Muislamu na alokuwa Muislamu tufanye, illa wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, usijadiliane na wale watu wa kitabu ila kwa yale maneno yaliokuwa mazuri. Chagua maneno mazuri ya kuambia, huenda wakakufahamu na wakasikia na wakafata. Kwa hivyo hapa isije ikawa tusitoe dawa, tutoe dawa, lakini tuelekee kwa wale makafiri. Si rahisi kwa kuweza kutusikia, tufanye kazi, lakini si rahisi. Mkakati wao ndio huo anaotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wanaoslimu. Wa mathalu alladhina kafaru, mfano wale makafiri kwa kuwalingania katika uongofu. Kamathali alladhi yan'iqu, mfano wake sawa sawa na mtu anaotoa sauti, anaotoa kelele. Bima, kwa yule ambaye la yasma'u, hasikii kitu, ila anachokisikia duaan wa nidaa, wito na ile sauti, basi ndo anaosikia. Yaliyomo ndani ya wito na sauti hana habari nayo. Sawa sawa na mnyama, ukimwambia asile muhogo wa mtu atakula tu, atakutizama kwa sababu umemgomba tu. Summun, hao ni viziwi. Bukmun, hao ni mabubu. Viziwi hata kama wanasikia hawasikii hao, hata kama masikio yanasikia hawasikii wanaloambiwa. Bukmun, mabubu, hata kama wanasema hawasemi lilokuwa la haki. Umyun, hawaoni hata kama wanaona hawaoni ukweli ulivyo. Basi hao fahum la yaqilun, hawana akili hao. Lakini tuendelee na dawa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, imerejewa tena huku ya ayuhannasu, huku ya ayyuhalladhina amanu. Kulu, kuleni, min tayyibati ma razaqnakum, katika mazuri tunayokuruzukuni. Washkuru lillah, shukuruni neema za Mwenyezi Mungu anazokupeni katika riziki zake. In kuntum iyyahu ta'budun, kama nyinyi kwake yeye mnaabudia, basi shukuruni neema zake. Na Allah akauliza katika surat Fatir, ya ayuha nnas, enyi watu. Ya kwanza imeanza alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba Yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wal azizul hakim. Ya ayuha nnas dhkuru ni'matallahi alaykum. Kwanza hilo tunaambiwa sisi na watu wote takriban, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Tuna neema nyingi sisi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzifikia mwisho. Ya ayuha nnas, enyi watu, dhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Hal min khaliqin ghairu Allah, kwani yuko Mungu mwingine asiyekuwa Mungu aliyeumba? Hal min khaliqin ghairu Allah, yuko muumbaji aliyokuwa sio Mungu. Yarzuqukum minas samai wal ardh, anayekuruzukuni hapo ulimwenguni au maji yanayotoka mvua huko na ardhi ikatoa mimea, yuko mwingine zaidi ya Allah? Hakuna. Hal min khaliqin ghairu Allah yarzuqukum minas samai wal ardh la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Wapi mnageuziwa? Mnapelekwa wapi nyie? Riziki za Allah mnazila kuzishukuru hamtaki, nikiwamo na mimi pia. Kwa hivyo na hapa inakuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni katika mazuri, ma razaqnakum, tuliyokuruzukuni, washkuru lillah, na mshukuruni Mwenyezi Mungu, in kuntum iyyahu ta'buduna, kama nyinyi kwake yeye ndo mnaabudia, basi mkishapata neema yoyote, wajibu wako kushukuru kwa Allah kwa kukuweza kukupa neema hiyo. Hiyo ilikuwa tunarejea sasa hivi tunaanza. Yeye Mwenyezi Mungu akumshukuru, innama harrama alaykumul maitata, hakika amekuharamishieni nyinyi na wanyama wafu, mizoga unaweza ukasema hivyo. Maitata ay maitatu ni nyama wafu waliokufa wenyewe bila kuchinjwa. Tumefaradhishiwa kuchinja sisi, na hapa pana ibra tele. Kwa nini sio Waislamu tukaambiwa tuchinje? Kwa sababu mnyama yoyote hata kuku, mbuzi, ng'ombe na wanaopandia juu wanaoliwa, wana vimelea vilivyokuwa vina sumu, vina hatari kwa mwili. Sasa wakati wa kuchinja, ikitoka ile damu, vile vilivyokuwa vina sumu sumu vinamiminika na damu. Ikiwa kafa mwenyewe, inakuwa ile damu ni very clotted, imeganda mule mule ndani ya nyama. Kwa hivyo na vile vimelea vya hatari vitakuwamo ndani ya ile nyama. Kwa hivyo kila utadhurika, kwa sababu havikutoka kwa kuchinja, ile damu ikasafisha. Ndio maana ukimchinja basi unakuta mwisho anajikutua, yani anasafisha ile nyama kwa ile damu, vile vilivyokuwa vina hatari vyote vinatoka halali. Lakini makafiri wamekwenda kinyume. Huyu Muhammad ana nini? Anatuambia mnyama alochinja Mungu tusile, yani wanasema ndo kamuua mwenyewe Mungu, ndo kishamchinja. Mnyama alochinja Mungu tusile, mnyama alochinja mwanadamu mwenye makosefu huyu ndo halali. Kinyume nyume, kuleni, huyu kachinja Mungu, hana matatizo. Tizama saikolojia hiyo, yaani yule alochinja Mungu yule ndo alokufa mwenyewe, huyu alochinja mwanadamu mwenye mapungufu mena wewe, huyu ndo tunasema ndo halali. Kumbe yule alochinja Mungu ndo halali, huyu alochinja wewe una makosefu na madhambi mengi ndo haramu. Hakuna kuchinja kwa dhambi na si dhambi bwana. Kuchinja ni kutoa ile damu ikayayusha yale maradhi yaliyomo. Ikiwa wewe una dhambi huhusiki na kuchinja kule, hoja tu uwe Muislamu takriban. Unachinja kwa imani, bismillahi Allahu akbar. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wakati unapochinja basi tafuteni kisu kilichokuwa kikali, mkate fya, na ile fya sio kukeketa.
Walmunkhaniqatu, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudatu walmutaraddiyatu wama akala sabu illa ma dhakkaytum. Hii itakuja katika Suratul Maida huko mbele, tutaifasiri zaidi. Kwa hivyo hapa tumeambiwa innama harrama alaykumul maitata, Allah amekuharamishieni wanyama wanaokufa wenyewe, mizoga msile, kwa sababu ndani yake haikutoka yale maradhi kwa kuchinjwa. Wadama, na kunywa damu yenyewe itakuwa ina maradhi, ile damu iliyotoka ile itakuwa na maradhi. Wengine nasikia kule huikamata ile wakaitia tangawizi, wakaitia pilipili manga, wakaitia nini, wakaifanya vya kufanya, wakafanya kama kashata, bado itakuwa ni haramu madhali damu imechinjwa. Wadamu au kuchinja kesha ukaweka mdomo, automatically ukanywa, nimemchinja huyo, lakini ukanywa, yale maradhi yanaingia katika mwili wako, ndio maana ukaambiwa na damu usile. Walahma alkhinzir, na nyama ya nguruwe ina vimelea. Wamefanya utafiti hivi sasa, wamekubali, hata wale makafiri wamekubali kwamba nyama ya nguruwe ina matatizo, ina vimelea, na ukiishiriki kuila basi utafanya vibaka vibaka na maradhi ya ngozi yatajitokeza kwa nyama ya nguruwe. Walahma alkhinzir, na nyama ya nguruwe. Nasema imetajwa lahma alkhinzir, haikuja basi jildi alkhinzir inaweza ukala, hata jildi alkhinzir unaweza ukala. Matata sana hawa. Imetajwa lahma alkhinzir, kwani nguruwe ana ngozi? Nguruwe hana ngozi, ndio maana ikawa shamil wa lahma alkhinzir. Nguruwe huwezi ukachukua kisu ukachuna kama unavyomchuna salkhu. Salkhu haiko kwa nguruwe. Salkhu ni kule kuchuna mbuzi, ukachuna ng'ombe, ukachuna ile salkhu. Wasalkhu ni kule kuchuna. Imekuja hii wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepitikia mara moja, walikwenda katika msafara, wakataka Mtume yeye ale tu asifanye kazi, na Mtume alikuwa yuko hivyo, yeye asifanye kazi. Ilipofika wakati wa kumchinja mbuzi, basi wakarukia kila mmoja na kazi yake. Mmoja akasema alayya dhabhuha, mimi kwangu nachukua dhamana ya kumchinja. Na mwingine akasema wa alayya salkhuha, mimi kwangu ni kuweza kumchuna pamoja na kumpangua pangua viungo. Salkh, kumchuna chuna hivi ngozi ukaeka mbali na mifupa ika mbali. Na mwingine akasema wa alayya tabkhuha, mie juu yangu kupika. Si supu tayari hapo, kesha chinjwa, kesha chunwa, kesha panguliwa na mmoja mpishi. Walipomaliza wakaona kazi zimemaliza, supu tayari, Mtume tampelekea tu ndani ya bakuli. Akawatazama, Mtume alikuwa na hikma, akaambia wa alayya jamul khatab, na mimi nitakusanya kuni. Kuni mmeziacha. Sasa kuni hazipo, bali lazima ende kwenye mitende. Haya Rasulullah, hiyo ngumu zaidi. Ambia kila mmoja keshachukua kazi yake, mchinjaji achinje, mpanguaji apangue, na mpikaji asubiri nikatafute kuni. Utamfanyia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa na hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo salhu ni kuipangua ngozi pamoja na nyama. Nguruwe hana hivyo, huwezi ukamchuna ukasema ngozi ya nguruwe hii nikafanyie ngoma, nikafanyie hichi. Hakuna. Nguruwe hana ngozi, anakatwa paja, sijala. Lakini usiseme mbona kamjua yule. Si sijala wala simuona. Unakata paja, unamtia ndani ya maji, unapurura manyoya kama unavyopurura katika nini kuku. Ndivyo alivyo nguruwe. Haikutajwa ngozi, ngozi imo ndani ya nyama. Kwa sababu nasema hii, kuna vitabu nasema ngozi haikutajwa, kwa hivyo ngozi ya nguruwe unaweza ukala. La, baadhi ya vitabu vipotofu imetajwa kwamba walahmal khinzir, haikuja wajildul khinzir. Na jildi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye Mbuzi aliyokufa akamwambia ala tantafiuna biihabiha, inaitwa ihab, hamfaidiki na ngozi yake. Qala innaha mayit, huyu mbona kafa Rasulullah? Akasema idha dubigha lihabu faqad tahura, kama ngozi yake itachunwa kesha iwe ihab. Ihab ni kule kutia viungo ukaiondosha ile manyoya manyoya pamoja ikabaki ngozi. Unaweza kufanya kiatu, unaweza kufanya, lakini hakuna kiatu cha ngozi ya nguruwe, hakuna, kwa sababu nguruwe hana ngozi, ndio maana ikatajwa nyama kwa pamoja. Kwa hivyo imekuja hivyo, wamefasiri wanazuoni. Innama harrama alaikumul maitata, hakika Allah amekuharamishieni nyinyi wanyama wafu, wadama na damu, wa lahmul khinzir, wa lahmal khinzir, na nyama ya nguruwe ikiwamo na ngozi yake ikiwamo na mfupa wake. Fa innahu rijisun. Aya nyingine inasema huyo nguruwe yote ni uchafu, ngozi yake ni uchafu, nyama yake ni uchafu, mfupa wake ni uchafu, kwa sababu mifupa inafanywa vifungo, si mfupa wa nguruwe, bado ni uchafu mfupa wa nguruwe. Kwa hivyo nguruwe fa innahu rijisun, imekuja kumfanya yote kwamba ni uchafu. Walahma alkhinzir, na nyama ya nguruwe pia, wama uhilla lighairi llahi bih, na wale waliochinjwa si kwa ajili ya Allah, imechinjwa kwa ajili ya sanamu, kwa ajili ya mzimu, kwa ajili, huyo itakuwa ni haramu na yeye.